Kenya na wale ambao wako nje ya Kenya. Mimi nataka kusema hivi, kama Rigathi Gachagua anaenda nyumbani, niko na maswali mawili kwa wabunge. Wabunge 261, 91.
Hapo angalia.
Nataka kuuliza wabunge ya kwamba wao wabunge tunauliza hivi, Weston Hotel, ninarudia, Weston Hotel yenye imejengwa kwa shamba ya Lang'ata Primary School, public school, ni ya nani?
William Samoei Ruto.
Ni ya nani?
William Samoei Ruto.
Ni nani alipiga watoto wa Kenya tear gas kama ako deputy president?
William Samoei Ruto.
Omera, William Ruto na serikali lake na kina Kimani Ichung'wah ache kutupimia hewa hapa Kenya. Aliyekuwa waziri wa usalama wa kindani Joseph Nkaissery, ama ni alikuwa anaitwa nani?
Yeah, ule Masai ule ni huyo.
Alitumika vibaya na mtu akona cheo kubwa hapa Kenya kupiga watoto wa walala kule Lang'ata Primary kwa shamba ya public school kwa sababu hoteli yake. Kwa nini Uhuru Kenyatta hakuchukua hatua kumbandua? Wabunge wa Kenya ni wajinga, wabunge 291 ni wajinga wote.
Eh, hawa. Except Babu.
Wajinga wote. Wewe uliona babu si mjinga kama profesa.
Hapo 40 ujinga.
Wewe uliona Ndindi Nyoro? Hawezi kuwa wale watu wa akili machua. Junet ni buroka mkubwa, anaweza lamba Ruto zaidi. Buroka, mkora.
Hiyo ni kombe ako na makwapa.
Wakenya wenzangu, nataka kusema kuna mahali mheshimiwa deputy president anaenda. Kama anaenda tubomoe Western Hotel ambayo ni ya rais, iko kwa public land, tuanzie hapo.
Bana. Bana.
Si wote wametumia mamlaka vibaya kupata mali. Kama Gachagua anaenda nyumbani, wabunge walete motion ya kuimpeach mheshimiwa rais, ameuza airport. Aliuliza nani akiusia muhindi?
No public participation.
Sio ni makosa ama sio makosa ya ofisi?
Makosa.
Bwana wabunge wanafikiri sisi ni wajinga?
Sasa gross violation.
NIA, NYA, NHF ama ni NHIF amefunga jana tarehe 1 kwa sababu alete kampuni yake ambayo ni SIP, ni ya mheshimiwa William Ruto na muhindi mwenye Adani.
Analeta SHA. Inaitwa hiyo SHA.
Afunge. Aliuliza nani anataka kufunga NHIF?
Hiyo hata mimi si register.
My friend, wabunge wa Kenya 291 ni wajinga walioweka hiyo signature kwa hiyo karatasi. Rais kama rais wetu, kama wanashutumu deputy president ya kwamba alipata mamlaka kama alipata mali kwenye njia yenye si eleweka, tunataka kujua mwenye Weston Hotel ni ya nani? Watu waambie wao, wabunge watu waambie. Watu waambie mwenye Weston Hotel. Jambo la pili, wa Kenya wenzangu, mnasema Gachagua aende. Gachagua ni mkabila, anasema Mount Kenya. Nimekubaliana na sheria 100%. Lakini wakati wa ajira, wewe unasema Gachagua must go, nataka kuulize. Wakati ambaye inaajiriwa, William Ruto ndiye ako na mandate na authority ya kuajiri watu hapa Kenya. Enda kwenye mashirika yote ya serikali. Wakalenjin 60 na naanza. National Cereal Board, Mkalenjin CEO. KCB Bank CEO, Mkalenjin.
EPRA.
New KCC, Mkalenjin.
EPRA. EPRA pia.
Kenya Power CEO, Mkalenjin.
Kengen.
Twende KenGen CEO, Mkalenjin.
Ketraco. Ketraco.
Kenya Seed Company, Mkalenjin CEO.
Ketraco ndo hiyo.
Twende Ketraco CEO, Mkalenjin. Kenya Pipeline, Mkalenjin CEO.
Kalenjin sio.
Kenya Port Authority, Mkalenjin.
Kalenjin tena.
Ghasia, unaniambia nini?
Hapo sawa. Hapo ni ukweli.
Wabunge wa impeach Ruto kwanza ndio wakuje kwa Gachagua ya pili. Nitaunga mkono.
Wanaogopa Ruto.
Hey.
Na tubatuki.
My friend, mimi ni Mkenya daima, nitabaki Mkenya daima.
Siasa Kabisa.
Siwezi kubali kupambazwa na wajangili waliokula pesa ya Ruto 40 billion waliokopa kwa China, wamepewa wabunge 261.
Bana jo. Bana.
Hao wakora wamekula pesa.
Wameshinda kuunda mabarabara na mahospitali.
Ndugu yangu, nimekutajia kwenye ajira mashirika ya serikali ambapo wao Wakalenjin tupu. My friend, kama Gachagua ni mkabila, kwa nini rais hawezi balance mambo ya parastatal anapea Wakalenjin tupu?
Inclusiveness.
Kwani wao wengine wakumbafu? Nyinyi hamuoni? Nyinyi mmegeuka kama nyani, hamuoni kundule nyinyi yenu, mnaona ya Gachagua. My friend, tusikuwe kama nyani yenye haoni kundule, anaona ya mwenzie.
True.
Kama Gachagua anaimpeachiwa, tunaanza na mheshimiwa Daktari Rais wa Kenya William Ruto.
Huwezi chukua parastatal zote ya serikali unapea Wakale, kisha unatuambia ati Gachagua ni mkabila. Hawa wabunge ni wajinga, waliosaini hiyo karatasi ni wajinga. Ndugu yangu ni wajinga,
Ndio hiyo hiyo.
Takataka hao.
takataka. Wacha tukudanganya bwana, muda sikudanganya au buroka, muda sikudanganya ndugu yangu.
Mabruka.
Wamekula 40 bilioni na William Ruto, amekopa China, amenunua naye wabunge 200.
Yes.
Nimekutajia na ninauliza hao wengine wote, sisi wote tunasema ya kwamba Gachagua aende.
Siasa safi.
Gachagua akienda itafanya Sony Sugar Company ifufuliwe,
Hakuna Mumia.
Haitafunguliwa. Pan paper, pan paper.
Mwambie.
Webuye Pan Paper itafanya ifufuliwe,
Haitafunguliwa.
Tunasikia uchungu sana.
Mumias itafanya ifufuliwe.
Hiyo ni ajira kwa vijana.
Hata tuoli.
Mandugu zangu, tuache siasa ya kutupambazwa macho.
Hata Atwoli aende.
Kama Gachagua anaondolewa, tunaanza Mheshimiwa Rais William Ruto, rais wa Kenya, aondolewe kwanza, alafu Gachagua
Hapo, hapo.
Alafu afuate Atwoli, Atwoli.
amfuate. Hiyo ndio sisi tunaenda.
Yes.
Afuate Atwoli.
Bila hiyo
Fuata tuoli.
Afuate Atwoli.
hakuna. Hiyo mtu asikudanganye ndugu yangu.
Gachagua haendi mahali.
Kweli.
Haendi, haendi.
Ukabila tumeona ya kwamba ukabila imeanza kuhamia kwa kiti rais. Enda kwa mambo public service. Nani anajiri watu? Felix Kosgei.
Mwambie yote.
Deputy
Asikie.
wa Central Bank CBK, deputy wake Mkalenjin. Nyinyi hamuoni, nyinyi wagasia.
Aelewe
Gachagua aende kwa mama yenu.
Aende kwenyu. Wewe umekaa 5 years Wewe, wewe.
Aende kwa mama yenu. Aende kwa mama yenu. Wakati nafasi ya ajira Ruto amechukua yote, amepewa Kalenjin, alafu Wajaluo na Waluhya kazi yao ni kupiga makofi kwa sababu viongozi wao ni tajiri. My friend, wabunge Wajaluo na Waluhya wanatajirika kwa niaba ya wananchi. Hakuna barabara, barabara wanajenga kwa tumbo zao.
Wajaluo.
Ruto akishanunua wote wanapiga makofi. Hatutakubali. Gachagua kama naenda, Ruto ndiye anatangulia, alafu Gachagua anaenda. Kama Ruto anabaki, Gachagua is here to stay.
Yes. Hapo, hapo.
Tuache kudanganywa.
Ati tumepewa pesa.
Tuache kupimiwa bangi. Tuache kupimiwa bangi hapa Kenya. Mheshimiwa Deputy President sio mkabila. Yeye anataja kwa mdomo ajajiri wa Kikuyu.
Warudishe pesa.
Aliajiri wa Kikuyu ni William Ruto.
Wabunge warudishe pesa.
Aliajiri wa Kalenjin kwa hii serikali kwingi ni William Ruto. Enda hapa kwenye KRA, wale wa Kalenjin vile mpangana. Wacha hapo. Hapa Nairobi wenye wanazunguka kuchukua ushuru kwa maduka, jamii yetu kutoka wa Kalenjin.
Kenya Power.
Enda Kenya Power. Hata mtu hajui kusoma mita.
Hajui kusoma mita.
Ajui.
Na wanakujanga hapa Soweto.
Anakula msara.
Alisomea theology, si engineering.
My friend,
Theology hawezi soma. Kuna mkale
Hakusomea engineering.
tunataka kuambia order, tunataka kuambia Mheshimiwa Rais,
amesoma bwana.
Oh, anaisha ng'ombe sokoni.
bila ukabila, kama mnaona kwamba mnaondoa Mheshimiwa Gachagua kwa sababu ni ukabila, wewe pia kama rais wetu ya Kenya watano, wewe pia ni mkabila. Na ukabila tumedhibitisha ya kwamba parastatal zote, mashirika zote ya serikali, jamii moja ndiye amepewa. Na kama unataka kutoa Gachagua, toa, vuta watu wako kwa serikali, kwa parastatal, ajiri wa Kenya wote jinsi inatakikana na sheria, katiba, Gachagua aende. Lakini mambo ya upumbavu, Gachagua alisema amekula bilioni 5.2. My friend, kuna mtu ananunua chopa, kuna mtu ananunua boyeng.
Mjukuu, malizia bwana. Yaani nyinyi mmenyamaza mjukuu, time bwana, time time.
Hiyo hatutakubali.
Malizia bwana.
Nikimalizia nasema hivi, hiyo lazima tukatae mambo mtu kuja kutupanga ndio inahitajika.
Ingie ongee. Sasa mna ukimalizia ni mimi kwa sababu umenyamaza hapo ndani.
Mambo ya Mombasa kwa sekendi mbili. Gavana wa Mombasa, uache kusema unapigwa kwa mambo ya kunajisi ama kulawiti watu.
Kula tu matatu.
Burus aliyepiga Burus, unajua gavana jitokeza. Hakuna mtu anakupinga, wewe hufanyi kazi. Mombasa tunapangwa na mtu mwingine.
Ameshindwa na kazi.
Umeshindwa na kazi.
Aende nyumbani.
Wewe ukishindwa kazi enda nyumbani.
Kazi nyumbani.
Na hatukutaki kwa ODM.
Enda kumuimpeach.
Kazi Kazi ni
Ufai kwa ODM.
Kumuimpeach.
Ufai kukuwa governor.
kukula Bruce.
Wewe kijana mdogo hata kama alikutukana unatuma vijana wamfire. Alafu unasema unakuja kutetea. Wewe utakikani kwa ODM. Wacha kusema ni siasa. Mama Zamzam anajiri vijana, wewe unatuma vijana kule vijana wenzao. Hatutakubali. Tunatambua Mombasa Ali Hassan Joho ndio kiongozi wetu Mombasa.
Yo.
Hatutambui hiyo governor. Governor arudi kwao Yemen.
Aende.
001.